Sit in particular places. All right. Bank of Kigali, then Radiant. Yeah, promos right there. Okay, thank you. Start with the promoters.
You guys will be here. Appreciate so much. It's been a while, never been to Rwanda. You know, I always get love for Rwanda because Rwanda support my music so much, and I love you guys so much. A lot of appreciations to all the media, because without you, there's no Diamond Platnumz. And I appreciate for that. Well, when I come for your question, my brother, what I'm trying to do is like working so hard, trying to be more creative. The more this goes, the more I'm learning the new market. Like,
The microphone there, thank you.
Asante. Diamond Platnumz, karibu sana Rwanda. Kama sikosei ni mara ya tatu nakuja kutumbuiza Rwanda. Ningependa kuuliza, tangia jina lako tunalijua mpaka sasa hivi halijaonekana kushuka. Rwanda kuna wasanii wamekuwepo, wamefanya vizuri, wametoka kwenye ramani ya muziki, wengine bado wanajitafuta tafuta, hawajawa na msimamo. Nini siri ya mafanikio yako? Kwa mfano msanii wa Rwanda ambaye sasa hivi ndo anaingia kwenye ramani ya muziki, ni vitu gani lazima azingatie kuhakikisha jina lake linaendelea kuwepo na sio kuwa msanii wa leo na kesho kesho kutwa ameshaondoka?
Asante sana. Wacha tusikilize Diamond Platnumz.
Mi nafikiri mbali na kuwa na kipaji tu, unatakiwa ukiheshimu kipaji pia. Ukithamini kipaji, uwe na nidhamu, sio tu kwenye sanaa yako, ila pia na watu wanaokuzunguka. Uheshimu media, uheshimu management, uheshimu watoto unaofanya nao kazi, kwa sababu msanii sio tu kuimba, ila nidhamu. Lakini pia unatakiwa uwe creative, uwe mbunifu kadri siku zinavyozidi kwenda. Ujue sasa hivi soko linataka mziki wa design gani, inataka vitu gani. Chengine pia lazima uwekeze katika mziki, sio unafanya show unapata hela alafu hela unaenda kuwekeza kwenye duka la nguo alafu mziki uwekeze hela, hauwezi kukua. Unatakiwa uwekeze kama biashara na ukue. Unatakiwa uwe na washauri wazuri, uwe na timu iliyokuwa bora ambao mnashauriana kuhusiana na mziki, udedicate maisha yako katika mziki. Sio unafanya mziki lakini akili yako inawaza kitu kingine tu, inakuwa ni ngumu sana. Na kumuomba sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo anaweza akasema leo uwepo, kesho uondoke. Kwa ukimuomba kuonea huruma uendelee kuwepo, utabaki kuwepo. Yeah, that's all I can say.
Asante sana. Mu magambo make, arasenga cyane, agukora cyane, kugira timu nziza, kumenya icyo Abanyafurika bashaka, hapana gusohora indirimbo kienyeji. So, wabyumvise? Asante sana. Do you have any ladies? Please, it's only men asking questions. Do you have any ladies who have any questions, please? Let us do some gender balance. No ladies? Where are you there? Okay, niba ndahari. Let me get two more questions. All right, come up front, come up front. Ikindi kintu, nta muntu ntusubiremo ikibazo babaje. Don't repeat the question that was asked before, okay?
Isango Star. Nashaka kubaza Diamond mu Kinyarwanda, unsemurire. Mu itangazamakuru byavuzwe ko Hamisa Mobetto yakujyanye mu bapfumu ashaka kukurogesha, nyuma aza kuvuga ko atagikukunda na gatoya. Ese uburenganzira bw'umwana mufitanye bwubahirizwa gute? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, umuryango wa Tanasha Donna wamubujije kuryamana nawe mutarakora ubukwe, none uyu munsi aratwite. Ese ufite ikihe cyizere ko bazaguha umugeni mugakora ubukwe? Ikindi cya gatatu nagira ngo nkubaze, abana mufitanye na Zari uburenganzira bwabo bwubahirizwa gute? Akanyuma nagira ngo utubwire umubano wawe na Shaddyboo kugeza uyu munsi.
Kuna mmoja ambaye amesema kuna ha? Hamisa Mobetto.
Mu itangazamakuru ko yamujyanye mu bapfumu ajya kumurogesha, aza kuvuga ko atakimukunda, none uburenganzira bw'umwana mufitanye bwubahirizwa gute?
Anasema kuna masuala ambayo yamekuwa yakizunguka katika vyombo vya habari kwamba Hamisa Mobetto kuna zile za kupelekana kwenye waganga wa kienyeji na kumekuwa na matatizo ya ushirikina. Sasa anasema mtoto ambaye umezaa na Hamisa Mobetto malezi yake yakoje?
Swali la pili, anasema Tanasha familia yake ilimkataza kufanya mapenzi na wewe kabla ya ndoa, na leo taarifa zinasema ana mimba. Una uhakika kweli utakuja kukabidhiwa mtoto na familia yake?
Uburenganzira bw'abana babyariwe Tanzania.
Swali lake lingine la mwisho anauliza kuhusu mahusiano yako na Shaddyboo kwamba yakoje.
All right, now buri muntu yemerewe kubaza ikibazo kimwe kimwe. Wowe uciye inyuma y'abana, you know? I don't know how you manage to do that. Nawe wagiye mu bafumusha. All right, Diamond Platnumz, can you try to answer like in a few in English, right? Swahili, yeah. Swahili, yeah. Kiswahili. Jua nini? Swali iko kwenye Swahili. Hey, answer Swahili, yeah.
Watoto wangu wote wanapata malezi yaliyokuwa bora. Na kuhusiana na hilo ulilosema la Tanasha, ndo nilisikia kwako, mimi sijawahi kusikia hiyo. Yeah, lakini tunatarajia kupata mtoto wa kiume inshallah. Mwezi unaoingia tutakuwa tuna mtoto. Kuhusiana na Shaddyboo ni kama tu dada yangu, kama dada zangu wengine nchini Rwanda ambao ni celebrity ambaye mimi namfahamu kwenye social media na nilimjua kupitia my manager pale. Kwa hiyo ashakuwa invited katika some parties back home, namjua tu hivyo basi.
All right, so asante sana. Thank you so very much. Now, any question?
Should expect nothing than the best. That's how I always say it. Because it's been a while, I've never been here, and I have a lot of new hits, new songs. And sometimes I think it's about that. And I'm well prepared. So if you haven't got your ticket, make sure you get your early ticket right now so that we can kanyaga together tomorrow. And speaking of collabo, me, I'm ready. Whoever's ready, I'm ready. I don't mind, because at the end of the day, I believe Rwanda got the best artists and I have all the right to work with them. So I'm ready when they're ready.
All right, thank you so very much.
Kwa sababu wakati nataka kufanya mziki nilikuwa sioni njia kama nitaweza kufika. So sikuona kama naweza kufanikiwa, ila nilikuwa najipa moyo tu. Nafikiri ndio sababu kubwa inayosababisha sana jitahidi kadri ya uwezo wangu, nikiona kuna wasanii nao pia ambao hawajatoka niwasaidie na wafanikiwe kesho na kesho kutwa wawe watu fulani. Jitahidi sana kupambana kuwashika tofauti tofauti mtaani, kwa sababu naamini nao wana ndoto zao, kesho na kesho kutwa wanataka kuwa watu fulani, wana familia zao ambao naamini maisha pengine magumu kama ya kwangu walivyokuwa. So naamini nikiwashika mkono, nikiwasaidia, nao watasaidia familia zao. Kwa hiyo ugumu wa maisha nilipotoka nikiangalia na najua mtaani kukoje, kuna ugumu kiasi gani. Ndio maana najitahidi sana kuwashika wasanii wote na kujitahidi kuwawezesha na kesho na kesho kutwa wafikie sehemu fulani na wazikomboe familia zao. Yeah.
All right, asante sana. Reka twakire Marito afite ikibazo kijyanye na sponsors.
It's about people. It's about flexibility. It's about affordability. It's about availability. That's why we are here, and we're here to stay. So expect us in every event, either sports, either music, either any entertainment. Count on us. Thank you.
Thank you so very much.
So just need to have a song which is nice. Just because you're an artist doesn't mean that I can just work with you. You need to have a proper song, the song that can be a hit, so that I can bless you with my verse and chorus and everything. But if you know your song is not good, I don't want to spoil my brand.
Thank you so very much. All right, one quick, two ladies.
I know like most of them. I know them, trust me. I even follow them. I know the problem is if I'm going to mention names, then I'll forget the other one is going to be a problem, which I don't like.
All right, thank you. Muri make arabazi.
Maybe I know a lot of them.
Thank you so very much. Reka twakire.
It started surrounding everything last week, but in this morning it is like it has been confirmed. So say something about that. How is it in your service? Ikibazo cya kabiri ndakibazo mwe ko tudasanzwe tubabona muri bino bintu, muri gufatanya gute na Iwacu Muzika, Ministry of Family and Gender Promotion, muri Iwacu Muzika bimeze bite? Mudusobanurire. Murakoze.
Thank you. Diamond.
I just hear that from you now. Yeah. Never hear that. I don't know. Maybe it's a breaking news, but I'll follow up on that. But I just hear it from you now. Honestly, I don't have it.
All right, thank you so very much, Mr. Prof. All right.
Twagiye tubazwa n'undi muntu wese twahuriraga no kuri film, aho bino bitaramo byose byabaga natwe twabaga duhari. Wakwibaza uti: "Ese nyine MIGEPROF yageze mu bitaramo gute?" Icyo nshaka gukosora gatoya, ntabwo turi sponsors, turi partners, abafatanyabikorwa. Twaje rero muri bino bitaramo kuko Iwacu Muzika Festival cyari igitaramo gihuriza hamwe inzego zitandukanye.
Definitely, yes.
Yes.
Yeah.
All right, that's really good. Reka twakire Gentil, then Kigali.
Most of Rwandese artists are my friends, but unfortunately, I think maybe the timing is not right. That's why we always plan to do the song. Sometimes we even been to this, I mean, the studio, we start recording and all that, but as you say, the song have never been released yet. So people should wait. One day we're going to release that song. Maybe this is the right time and I came here, I'll just go here in Rwanda. So maybe we're going to release now. And speaking of the artist you say, I would really love to see her and to watch her music. Yeah.
All right, thank you so very much. Two.
Guhererekanya amafaranga, kwakira no kohereza, ariko ukaba wakora n'ibirenzeho.
Shukuru sana. Kwa jina naitwa Yusuf Rubangura, lakini jina langu la kazi naitwa kwa jina la Profesa. So nimetokea mbali kama vile mzee alivyosema. Sasa ndio mara yangu ya kwanza kukutana na Diamond Platnumz live. Sijui kwamba naweza kumsalimia kidogo ili niweze kuuliza swali langu.
Okay. Yeah.
Ndo bahati. Ndo bahati yangu. Kwa hiyo ningependa kuuliza swali langu kwamba kwanza kabisa niwashukuru makampuni kwa kumwaza tena ama kwa kumtekeleza tena Diamond Platnumz. Niwashukuru sana kwa kumleta tena. Alafu swali langu ni kuhusiana na media, Wasafi Media. Tulifuatilia sana uzinduzi wa Wasafi FM. Mlituambia kwamba Wasafi FM ama Wasafi TV ni ya kila mtu, na tunaonaga wasanii wetu wanajitahidi kupambana sana na kufanya kolabo pamoja na wasanii wa WCB kama vile Safi Madiba akajitahidi kufanya na Rayvanny pamoja na Harmonize, lakini hatuoni power za nyimbo zake ambazo alifanya kolabo na hao wasanii wa WCB. Tena ni wasanii ambao wana majina makubwa sana East Africa pia na Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. Kwa hiyo ningependa kuuliza tatizo linakuwa wapi? Je, ni nguvu za wasanii wetu ama ni promotion ndio tatizo? Nashukuru sana.
Thank you. Well, kwa kweli mimi kama mkurugenzi wa kampuni ya WCB ambaye na wasanii, pia mkurugenzi wa media Wasafi FM na Wasafi TV, jukumu langu anapokuja msanii anapotaka kufanya nyimbo na msanii wangu, naruhusu afanye naye. Wakishafanya nyimbo, kitendo cha mimi kukubali kufanya naye nyimbo ni support kubwa, inamaanisha kwamba niko radhi kusupport kazi yake na nimeamini talent yake. Sasa kazi inabaki yeye na management yake, especially management yake kupromote kazi. Sababu kazi hata ikiwa nzuri kiasi gani, kama uipromote haiwezi kuwa kubwa. Milango ya Wasafi TV, Wasafi FM iko wazi, hii ni yetu sote, sisi tunasema, ila kuna wasanii wengi Afrika na duniani. Kwa hiyo usipoleta kazi zako, usipokuwa unatuma kazi zako, ni ngumu mtu kuzitazama, kuzitafuta yeye. Lazima pia na wewe mwenyewe pia usiogope kuchukua namba ya mtu wa pale, ili kuona unamkumbusha nipigie nyimbo yangu ile kwenye playlist. Yaani unatakiwa uone pale kama nyumbani, pale ni nyumbani. Msanii yote kwanza Afrika Mashariki ajue Wasafi TV, Wasafi FM pale ni nyumbani kwake. Kwa asiogope, asikae pembeni, asione kama nitaanzaje, nitawaambiaje, no. Tena kama una nyimbo umefanya na msanii wa WCB ndo kabisa, yani wewe ukifika pale bana, jamaa nyimbo yangu hii. Sasa nafikiri tu wenyewe hapa wanakuwa na uoga kwenye kuzungumza. Pia wakati wengine hata kupitia watu waliowasababisha wakaweza kufanya collab, usiogope pia kuambia Kwa bwana, ngoma hakikisha inapata airtime nzuri, sio tu Wasafi Media, ila katika radio na TV zote za nyumbani na sehemu zote. So nafikiri ni promotion tu. Naam.
All right, thank you so very much.